Niwashukuru sana mkuu wangu wa mkoa na nimpongeze sana Rasi. Rasi amekuwa akifanya kazi wakati mwingine kuwakilisha mkuu wa mkoa. Tunakuona, tukimwona yeye maana tunakuona wewe. Wakati mwingine tunakuona wewe uko site, unatoa maelekezo, unakagua miradi, na baada ya kupita wewe tunaona matokeo. Rasi amekuwa akipita wakati mwingine katika mazingira magumu sana. Kuna wakati mmoja alitaka kwenda wilaya ya Ileje, na alitaka kuzuilia kwa kuhofia kwamba ile sehemu haipitiki, lakini alijitoa mhanga akaenda akafika site akakagua mradi. Ule mradi kwa taarifa zilizopatikana unakwenda vizuri. Napenda kumpongeza. Miradi ya safari hii tumeona mabadiliko makubwa sana katika wilaya ya Songwe. Kwa kweli nawapa big up. Nawapongeza sana. Hakuna mradi ambao umekuwa na kasoro. Na siku zote wilaya ya Songwe imekuwa ni role model ya mkoa wa Songwe. Hongereni sana. Na mimi nirudi kupongeza sana mkurugenzi, umekuwa mwaminifu. Endelea kuwa mwaminifu. Kama ni utajiri hapa utaukosa, lakini mbinguni utaupata. Endelea kuwa mwaminifu. Lakini pia kakaangu, ndugu yangu Mlugo, kwa kweli una moyo si wa kiubunge, una moyo wa kipadri. Kama nilivyosema mkuu wa mkoa hapa, yani muda huu ungeweza ukawa Mbeya unakula bata, ungeweza ukawa Dar es Salaam, lakini umesikia viongozi wako, mwenyekiti mkuu wa mkoa, kamati ya siasa ambao ni viongozi wa juu katika mkoa wa Songwe wanakuja kwako, ukaacha ukaja kuungana na sisi. Tunakupongeza sana. Mimi kuombea Mungu akupe maisha, na wanasongwe msimwache huyu mtu, na siku mkimwacha ndipo mtakapokuja kugundua umuhimu wa Mlugo. Mimi ziara zote tumezoea kufanya nyakati za kiangazi, mnapita hamuoni tatizo leo. Leo nimeona kwamba kumbe kuna umuhimu wa kufanya ziara wakati wa masika. Unaona kwamba barabara wapi haipitiki, maji yakiwepo, na wakati gani haipitiki wakati wa kiangazi. Hii nadhani ndugu Kamisa pamoja na Rasi tutaomba wakati mwingine hizi ziara zifanyike nyakati za masika.
Hakuna tukio tulishawahi kuliita au kulifanya mkoani hapa Mheshimiwa Mlugo akakosa kuwepo kabisa. Mimi hili lazima niliseme hapa, na umekuwa na mchango mkubwa na umekuwa ni mtu ambaye yani uko open na ni mwepesi sana kwenye maendeleo. Ungekuwa ni mtu mgumu, yale mabati 100 pale wala nisingekwambia, lakini nilisema kwa sababu nilijua nikikwambia utakubali, kwa sababu umetoa makubwa zaidi ya mabati. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, uendelee na moyo huo na sisi tunakuombea.
Viongozi wangu wa kamati ya siasa ya mkoa mkiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, mmetembelea miezi 6 iliyopita, mlitoa maelekezo mbalimbali, na kwenye miradi yote mliotuelekeza tumezingatia maelekezo yenu na tulifanya marekebisho. Lakini kubwa kuliko yote, mkuu wetu wa mkoa umekuwa baba, umekuwa mlezi mwema wakati wote. Umetuelekeza mengi mara kwa mara tunapotekeleza na tunapoendelea kutekeleza hii miradi. Tumepongezwa leo kwamba tumefanya vizuri, na yapo maeneo ambayo tumeelekezwa tufanye marekebisho. Ni kuahidi kwa niaba ya watendaji wenzangu na viongozi wenzangu wa wilaya, maelekezo yote yaliyotolewa na kamati ya siasa ya mkoa tutayafanyia kazi kwa wakati, wakati huo tukijua kwamba baada ya miezi 6 tutakuja kukaguliwa tena na kamati ya siasa ya mkoa. Lakini kipekee kabisa nitambue mchango wa katibu tawala wa mkoa wetu wa Songwe. Umeendelea kumshauri vizuri mkuu wetu wa mkoa, umeendelea kutushauri nyakati mbalimbali tunapoendelea kutekeleza miradi yetu, ni pamoja na timu yako ya wataalamu wa mkoa. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tuko pamoja na tuko tayari kuendelea kutekeleza miradi ya serikali kwa maelekezo ya kamati ya siasa.